Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye kwamba anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anaitakidi na ana imani ya kuwa kuna siku ya mwisho watu watafufuliwa na wataulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi falyaqul khairan, mtu huyo atakaniwa azungumze kheri, au liyasmut, ikiwa hana la kheri la kuzungumza basi anyamaze. Wa hadha sarihun fi annahu yanbaghi an la yatakallama illa idha kana alkalamu khairan. Hili liko wazi, nikiwa ikiwa wewe ni muumini wa kikweli kweli, una imani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na unatarajia kile ambacho kwamba unakizungumza kitapimwa katika mizani ya hasanati yako, basi unafaa uzungumze yaliyo ya khairi. Walladhi dhaharat maslahatuhu, na kile utakachokizungumza umake sure, uhakikishe kina maslahi gani kwa umma, kina maslahi gani kwa society, kina maslahi gani kwa wale waliokuzunguka. Wa mata shakka fi dhuhuri almaslahati, na utakapokuwa na shaka ya kile unachotaka kukizungumza, labda pengine hakina maslahi kwa jamii, hakina maslahi kwa waliokuzunguka, fala yatakallam, basi hutakiwi kuzungumza. Hapa ndipo walipofahamu sahaba ridwanullahi alaihim ajma'in kuwa wanapaswa kuudhibiti ulimi wao, wakawa hawazungumzi, wakawa wanaweka vijiwe katika ndimi zao, kwa sababu wasizungumze ambacho kwamba ni kiovu. Bali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia katika hadithi yake, idha aradta an taf'ala amran, unapotaka kusema jambo au kufanya jambo, fatadabbar aqibatahu, fikiria mwisho wa lile jambo. Fa in kana khairan famli, ikiwa kuna khairi katika lile jambo ambalo kwamba utakulisema, basi famli, sema, tekeleza, fanya. Wa in kana sharran, na ikiwa kuna shari, ikiwa unachotaka kukizungumza kina madhara kwa wengine, fantahi, komeka. Hivi ndivyo walivyofahamu sahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, wakawa wanaweka vijiwe katika ndimi zao kwa kufikiria kile anachotaka kukisema. Kama kina maslahi kwa umma wanakisema, na kama hakina maslahi kwa umma wanakimeza, hawakizungumzi. Waliyafahamu vema maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa hawazungumzi ya kipuzi, wakawa wanapima wanayotaka kuyazungumza kuwazungumzia wengine. Lakini leo sisi tupe kinyume na mafundisho sahihi aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unapotaka kusema wasema, wala hupimi, hatuna mizani kwa yale ambayo kwamba tuyazungumza na yale ambayo kwamba tuyasema. Lakini sahaba waliyafahamu vizuri maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia sahaba mmoja Abi Musa amfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambia ayul muslimina afdal, ni muislamu gani aliye bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amjibu sahaba huyo amwambia, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, muislamu aliye bora alina daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muislamu ambaye kwamba wamesalimika waislamu wenzake na maovu yanayotokamana na ulimi wake. Yani ikiwa wewe wamesalimika wengine kupitia na maovu yanayotokamana na ulimi wako, basi wewe ni muislamu uliye na daraja na uliye bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu hazungumzi machafu, Muislamu hatukani, Muislamu hasengenyi waislamu wenzake, Muislamu hawatusi waislamu wenzake, Muislamu hawakosei heshima waislamu wenzake, Muislamu Hamvui nguo Muislamu mwenzie. Haya ndio aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muislamu atakaniwa awe bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa mbali na machafu, kwa kuwa mbali na maneno mabaya ambayo kwamba hayapendi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuonesha kuwa kiungo cha ulimi ni kiungo kikubwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaeka malaika wawili, Raqibun wa Atid, kwa kuandikia wewe mwanadamu kila ambacho kwamba utakisema kutokamana na ulimi wako, kila ambacho kwamba utakifanya kupitia viungo alivyokuruzuku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha tuhusia sisi, ili tuwe bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni sharti tudhibiti ndimi zetu. Kabla hujazungumza, fikiria wataka kuzungumza nini, na kile unachotaka kukizungumza kina manufaa gani kwa umma, kile unachotaka kukizungumza kina madhara gani kwa umma. Upime, ikiwa kina madhara achana nacho, na ikiwa kina maslah, kina mwongozo, kina natija mzuri, kina manufaa kwa ulimwengu, basi kizungumze. Hivi ndivyo alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, kila ambao kwamba yumuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila ambao kwamba yuamini kuwa kuna siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawasimamisha watu fi sa'idin wahidin, katika kawanta moja, awahisabie watu, hiyo ni siku ya Kiyama. Basi yule ambao kwamba yuiamini siku hii ya Kiyama na kuwa watu watafufuliwa, watahesabiwa kwa yale ambao kwamba wameyazungumza, faliyakul khairan, basi zungumza maneno ya kheri, zungumza maneno mazuri, zungumza maneno ambayo kwamba yana maslah kwa umma, zungumza maneno ambayo kwamba yana manufaa kwa umma, zungumza maneno ambayo kwamba yana natija mzuri kwa wale watakao kusikiliza. Insha Allah, kwa hii kalima chache, Allah tabaraka wa taala atuwezeshe tuzihifadhi ndimi zetu, atuwezeshe tuzitumikie vyema ndimi zetu, atuwezeshe miongoni mwa wale ambao kwamba ni wenye kuamrisha mema na kukatazana maovu. Atuwezeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe ni miongoni mwa wale ambao kwamba wanayazungumza ya kheri kwa ajili ya manufaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.